Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullah wa rasulahu. Waheshimiwa watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru na kumsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama na kutamka shahada mbili, nimependelea leo kutoa sehemu ya pili ya majibu kwa yule aliyewatukana masufi na watu wa Maulidi. Kama tulivyoahidi kwenye darasa la kwanza, tumeanzia habari ya Maulidi ambayo kamalizia na tutamalizia kule alikoanzia. Kuna muda mrefu umepita na watu wameuliza kuhusu sehemu ya pili, tutamjibu lini? Lakini basi qadara Allahu ma shaa faala, Mwenyezi Mungu anachokitaka ndicho anachokifanya. Hivi ilikuwa ni muda sasa wa kumjibu na kumsawazisha sawa. Hebu msikizeni tena.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, ba'd. Ndugu yetu Bwana Isa Fadhili, kwa kweli tumeona video yako ambayo umetutumia hapa ndani ya group ama ukumbi maendeleo ya Uislamu ya Bwana Al-Katanty ambaye anajulikana kama Sufi Qadiria, madhehebu ambayo ni ya upotevu, ya bid'a na uzushi na shirki. Wenye kuisapoti na kuifuata hiyo madhehebu ni wale wenye kukubali mambo ya wafumu, mambo ya tawasuli kwa viumbe. Sasa kitu ambacho nitasema kuhusu hii video ni kuwa hatuwakatazi Waislamu kumfuata mwalimu wote ule mnapenda kumfuata, lakini mfanye tahadhari mnapofuata mafundisho ya walimu mbalimbali. Tahadhari yenyewe ni kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema akhiri zamani kutakuwa walinganiaji wenye kulingania kwenye upotevu, watakuwa wanajiita Waislamu na watakuwa wanazungumza lugha ile Mtume alikuwa anazungumza, yani Kiarabu cha fasaha vizuri. Ukimsikia unadhani labda ni mjuzi, kumbe hapana, ni walinganiaji duatu dalala. Mtume aliwaita duatu dalala, yani walinganiaji wa upotevu.
Naam, ndugu yangu huyu mimi si mlaumu sana. Mimi si mlaumu sana kwa sababu tatizo lake mimi nalifahamu, na hili angenieleza mimi mwenyewe nisingemjibu kwa sababu tatizo lake nalifahamu, lakini alivyolieleza kwenye mtandao ili watu wote wamsikie, basi inabidi na mimi niwaelezee watu alivyo yeye ili watu wamuelewe. Atakapoongea tena basi hatujali. Bwana huyu ana matatizo, na matatizo yake ni pale anapodhani kwamba anajua. Na mimi kwenye darasa ya kwanza nilimueleza kwamba kuna kile anachokijua na kuna yale mengi asoyajua. Sasa akidhani kwamba yeye ndo mwenye kujua, atakuwa ana matatizo. Kwanza msikie asema ananifahamu mimi ananifahamu kwamba ni sufi mimi. Mimi ni sufi Qadiria. Hapa sijui alitakuongea lugha gani, Kiarabu au sijui,
Ambaye anajulikana kama Sufi Qadiria, madhehebu ambayo ni ya upotevu, ya bid'a na uzushi na shirki.
Sufiyun mufrad mudhakkar, qadiriyatun Mufrad muannath, kaifa yakunu lismu mudhakkar wa sifatuhu muannath? Sheikh, neno sufiyun ni neno la kiume, masculin. Qadiriyatun ni neno feminin, la kike. Inawezekanaje jina liwe la kiume sifa yake iwe la kike? Na hapa haijaingia inatha ya taksiru ili utuambie kwamba ni jamaa wa taksiru. Unaona bwana, mwanzo tu wa maneno yako unaniita Sufi Qadiria, nikiwa ni mimi mwanamume mmoja. Ili kupasa useme mimi ni Sufi Qadiri, lakini ukiweka tu Qadiria umezungumzia mwanamke, haujazungumzia mwanamume. Hayo ungezungumzia mwanamke ungesema ni Sufia Qadiria, hapo unazungumzia mwanamke. Ungezungumzia mwanamume ungesema ni Sufiyun Qadiriyu, hapo unazungumzia mwanamume. Lakini anyway, tatizo la kilugha aweza kuwa nayo mtu yeyote, hata Mwarabu ana matatizo ya kilugha. Mimi si Mswahili, lakini Kiswahili changu pia kina makosa. Hayo Kiarabu changu pia kitakuwa kina makosa, kama vile yeye pia Kiarabu chake kina makosa. Lakini hiyo sio ndio shida. Miongoni mwa shida aliyonayo ni pale aliposema hii Qadiria ni madhehebu, tena madhehebu potovu, duatu dalala, watu wa shirki, wafumu wanaofanya tawasuli kwa viumbe.
Ambaye anajulikana kama Sufi Qadiria, madhehebu ambayo ni ya upotevu, ya bid'a na uzushi na shirki.
Kwanza anasema Qadiria ni madhehebu. Ndugu yangu, wataka kufahamishwa kwamba Qadiria si madhehebu. Qadiria si madhehebu. Asufia laysat madhhaba. Usufi si madhehebu. Tasawuf si madhehebu. Qadiria si madhehebu. Inma huwa ahadun maratibu ad-din ath-thalatha. Usufi ni moja katika zile taratibu tatu za dini, al-Islam wal-iman wal-ihsan. Famithla ma ahtamma al-fiqh bitalimi shari'ati al-Islam wal-ilmu al-aqida bil-iman, fa inna tasawwufa ahtamma bitahqiqi maqami al-ihsan. Kama vile unavyoona ilmu ya fiqhi inajijalisha sana na kufundisha sharia ya Uislamu, na aqida ni kwa ajili ya imani, basi tasawufu ndiyo yenye kujishughulisha na kuhakikisha ihsani. Kwa hiyo tasawufu si madhhabu. Atasawuf ahtamma bitahqiqi makami al-ihsan, inajishughulisha na kuhakikisha nafasi ya ihsani kwenye kiwiliwili chako. Maqami tarbiyati wa suluk, usufi unajishughulisha pia na makamu ama nafasi ya tabia na adabu. Maqami tarbiyati wa suluk, usufi unajishughulisha pia na makami ya adabu na tabia. Maqami tarbiyati nafsi wal qalb, inajishughulisha pia na nafasi ya kuadibisha nafsi na roho. Watathhirihima min arradhail, na kuvisafisha hivi viwili, nafsi yako na roho yako, kutokana na uchafu. Watahliyatihima bifadail, na kuipamba roho yako na nafsi yako na mambo mazuri. Wa hadha, na hii huwa ruknu thalithu min arkani dini lislami, ndiyo nguzo ya tatu katika nguzo za dini, baada ruknai lislam wal iman, baada ya zile nguzo mbili kubwa ambayo ni Uislamu na iman, inakuja ni ihsan. Famaqami lislam Yuabiru anhu sharia, nafasi makami ya Uislamu huoneshwa kwa sharia. Wa maqami al-iman bil aqida, na maqami ya iman ni aqida. Wa maqami al-ihsan bil haqiqa, na nafasi ya ihsani huoneshwa kwa hakika. Fasharia, ama sharia, an ta'buduhu, ni kwamba umwabudu Mwenyezi Mungu. Ndiyo hapo kuna kuja halali na haramu, mubahu na sunna na mandubu na makuruhu, umeswali, umeswaumu, hiyo ni sharia. Wala aqida an taksuduhu, na aqida ama itikadi ni kwamba umkusudie Mwenyezi Mungu. Hapo kuna kuja tauhidi, hapo kuna kuja tauhidi kwenye aqida. Wal haqiqa, ama haqiqa an tashhaduhu, umshuhudie Mwenyezi Mungu, ukutanane na yeye Mwenyezi Mungu, kama alivyofasiri Mtume kwenye ihsani, an ta'budallah kaannaka tarahu, umwabudu Mwenyezi Mungu kama mwenye kumuona. An tashhuduhu, kule kukutana na yeye Mwenyezi Mungu ndiyo hakika. Wa hadha, na hii huwa minhajun, ni njia au tariqun yaslukuhu al-abdu liwusuli ila Allah, inayompeleka mja kwa kukutana na Mola wake, ai liwusuli ila maarifatihi wa ilmu bihi, ama ni njia inayomfikisha mwanadamu akutanane na ujuzi wa kumjua Mwenyezi Mungu. Wadhalik an tariqi al-ijtihad, na hii inakuja kwa njia ya kufanya ijtihada nyingi sana fil ibadati, inakuja katika njia za kufanya ijtihada katika ibada nyingi. Wajtinabu almunhiyat, na kwenye kujiepusha na makatazo ya Mwenyezi Mungu. Wa tarbiyati nafs, na kuiadibisha nafsi yako. Wa tatahiri alqalb, na kuisafisha roho yako min akhlaqi sayyi'a, kutokana na vitendo ama na tabia chafu. Wa tahliyatihi, na kuipamba nafsi yako bil akhlaqi hasana, kwa matendo ama kwa tabia iliyo nzuri. Hiyo ndiyo tasawuf. Hiyo Qadiria si madhhab. Qadiria ni tariqa, ni njia mojawapo katika njia nyingi za tasawuf ambayo itampeleka mja kwa jitihada alizozifanya kukutanana na Mwenyezi Mungu, si madhhabu. Ama sufi wowote ana madhehebu yake, pamoja na kwamba ana tarika, kuna ile madhehebu anayoifuata. Kama mimi ni Sunni Shafi'i madhhab, madhehebu yangu mimi ni Sunni anayefuata fiqhi ya al-Imamu Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i, lakini tarika yangu ni Qadiriya. Kwa hiyo mimi ni Qadiriyu Shafi'iyu, ni sufi Qadiri mwenye kufata madhehebu ya Imamu Shafi'i. Na aweza akawa mtu mwingine ni Sunniyu Shafi'iyu, lakini si Qadiriyu, yuko kwenye tarika nyingine. Na anaweza akawa mtu mwingine ni Sufiyun Qadiriyu, lakini si Shafi'iyu madhehebu. Hiyo tarika iko mbali na madhehebu iko mbali. Watu waweza wakawa madhehebu moja, tarika mbili tofauti, na waweza watu wakawa tarika moja, madhehebu mbili tofauti. Nakupa mfano. Mimi nimesoma ilmu shar'i kwa al-Imam al-Rahil Muhammad bin Said bin Suleiman al-Bid alayhi salam, ambaye ni Sunni Shafi'i madhhaba, walakinahu min sadati Ba'alawiya tariqa. Yeye madhehebu yake ni madhehebu ya al-Imamu Shafi'i kama mimi, lakini tarika yake yeye ni mmoja katika mabwana wakubwa wa tarika tu ala Ba'alawi. Hiyo mimi na yeye si tarika moja. Mwalimu wangu mimi Aliyenipa ijaza mimi na yeye si tarika moja. Tarika yake Alawia, tarika yangu Qadiria, lakini mimi na yeye madhehebu moja. Kwa hiyo ufupi ni kwamba Qadiria si madhehebu, Qadiria ni tarika. Mfano mwingine, mimi namfuata Sheikh Sidi Jamal bin Sidi Hamza bin Sidi Al-Abbas Al-Qadiri Al-Budshishi kule Morocco, Maroke kule. Huyo ndio sahibu al-makan wa tariqatul Qadiriya Zawiyatul Budshishia. Mimi na yeye tarika yetu moja, lakini mimi na yeye madhehebu yetu tofauti, kwani yeye anaifuata madhehebu ya al-Imamu Maliki. Kwa hiyo pale unaposema Qadiria ni madhehebu, pia unakosea, na hili ni kosa ambalo watu wengi wanalo, wale wanaozungumzia jambo wasionalo ujuzi. Kwani wewe si sufi, haya ni mambo usioyajua. Hii ulikuwa tu kwenye confusion, kwa sababu kila mtu, kila pale ambako mtu anapozungumzia lile jambo ambalo halifahamu yeye, huwa anaweka confusion. Nafasi ya A ataweka B, nafasi ya B ataweka A, na A atajivuruga mwenyewe. Na hili naliona kwa kweli si kosa lako, ni sababu tu umekurupukia yale ambayo huyafahamu. Alafu hii tasawufu sasa, wa hadha almanhaj, hii tasawuf yastamiddu usulahu wa furu'ahu min alqur'ani wa sunnati nabawiyyi. Hii tasawuf usidhani kwamba ni kitu kimekuja kuja tu, hapana. Ni ilmu kama ulumi zote za dini ambayo imetoa misingi yake, usuli yake na furu'i zake zimekuja kutoka katika Qur'ani na Sunna wa ijtihadi ulama, na imekuja pia kwenye ijtihadi ya ulama fima lam yurad fihi nnas, kwa yale ambayo hayapatikani katika Qur'ani au hadithi, basi ulamai wa kisufi pia wameleta jitihada yao, kama qala Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani. Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani, Sheikh wa tarika yangu ninayoifuata, aliyekuwa mufti wa Iraqi kwa zama zake, asema tariqatuna, tarika yetu hii Al-Qadiriya mabniyat ala alkitabi wa sunna, imejengwa juu ya Qur'ani na Sunna. Faman khalafahima falaisa minna, yoyote yule ambaye atavivunja, atavikhalifu, atakwenda kinyume na Qur'ani na Sunna, basi yule hayuko pamoja na sisi, yule si qadiri. Sasa wewe usiye qadiri, usiye sufi, unasema ni wapotovu. Na hapa sasa ndiko mimi nakuja kuona kuna hatari yako. Hapa ndiko mimi nakuja kuona kuna hatari yako. Sababu mwanzo kuita madhehebu tumeelewa ni confusion, lakini hapa unapohukumu kwamba ni wapotovu, hapa unaingia mpaka kwenye ilmu ya Allah.
Ambaye anajulikana kama Sufi Qadiria, madhehebu ambayo ni ya upotevu, ya bid'a na uzushi na shirki.
Wewe unasema ni wapotovu, lakini Allah huku kwenye Qur'ani anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, inna rabbaka, hakika Mola wako, huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin, hakika Mola wako ndiye anayemjua ni nani aliyeipotea njia yake, na yeye ndiye mwenye kumjua ni nani mwenye kuongoka. Sasa wewe mwana wa Jumanne pia umeshawajua waliopotea na walioongoka. Hata hii uluhia, rububia, asma wa sifati mnayotuletea ninyi inakuwa mbaya sasa. Aha. Mpaka umeingia katika ilmu ya Mwenyezi Mungu kuwajua hawa ndo wamepokea, hawa ndo wameongoka. Hata hizi tauhidi zenu tatu hizi, ikiwa ndo mfumo huu, wewe kuingia katika uungu, uola ile sifa ya Mungu, na wewe kujiingiza ndani yake na kuwahukumu hawa wapotovu, ikiwa hiyo ndo tauhidi yenu, basi itakuwa yenu na ya Kikristo inakwenda sawa. Lakini wewe wasema ni wapotovu. Sheikh Abdul Qadir Mufti al-Iraqi Sufi aliyeianzisha tarika yangu mimi ambayo naifuata asema tarika yetu yajengwa juu ya Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo ikiwa sisi ni wapotovu, kilichotupoteza Qur'ani na Sunna? Wewe wasema ni wapotovu. Anasema Sheikh Taifatain Abul Qasim Junaid al-Baghdadi asema asufi man labisa sufa ala safa watabaa tariqatul Mustafa. Asema sufi ni yule anayevaa sufa hii juu ya utakaso wa nafsi yake kwanza, yaani ameanza kuitakasa nafsi ndiyo akavaa hii sufa nyeupe. Watabaa tariqatul Mustafa, na akaifuata njia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ukisema sisi ni wapotovu, yaani tumepotea katika njia ya Bwana Mtume. Kumfuata Mtume kumetupoteza sisi. Tuache hawa wawili. Hawa wawili utasema ni masufi wenzangu ndo wamepamba tasawufu, wameipendekeza tu kwa sababu nao ni masufi. Nakupa shekhe lako, shekhe wa manhaji yako, shekhe wa salafia, Taqiyuddin Ahmad bin Halimu Ibn Taymiyyah asema nini kuhusu masufi? Ibn Taymiyyah, chukua Majmu'ul Fatawa ya Ibn Taymiyyah mujaladu wa 10 ukurasa wa 507. Majmu'ul Fatawa juzu ya 10 ukurasa wa 507. Ibn Taymiyyah asema hivi: wa amma al-a'immatu sufiyya, ama kuhusu maimamu masufi almashhura, wale walio mashhur, mithl al-Junaid wa atba'ahu, ni mfano wa Sheikh Junaid al-Baghdadi yule niliyemzungumza na wale waliomfuata yeye, wa Sheikh Abdul Qadir wa amthalahu, na Sheikh Abdul Qadir na wale walio mfano na yeye. Fahaulai, Ibn Taymiyyah anasema fahaulai, haseme fahadhani, yani Abdul Qadir na Junaid, bal fahaulai, bal hawa watu, yani Abdul Qadir wa amthalahu, Junaid al-Baghdadi wa atba'ahu, yani sisi sote wale tuliowafuata hawa na tulio sawa na hawa. Fahaulai min a'dhami nnasi, ni katika watu watukufu. Wewe useme ni wapotovu, mwalimu wako Ibn Taymiyyah aseme ni watukufu. Sasa unaona, tukuweke wewe na Ibn Taymiyyah kwenye mzani, uzito unaenda wapi? Asema fahaulai min a'dhami nnasi luzuman min al-amri wan-nahi, hawa watu hawa mashekhe wa kisufi ni katika watu watukufu sana wanaopaswa kufuatiwa katika jambo la kuamrisha mema na kukataza mabaya. Anaendelea Ibn Taymiyyah asema fashaykhu Abdul Qadir, basi huyu Sheikh Abdul Qadir kalamuhu kullu, maneno yake yote Sheikh Abdul Qadir yaudu ala ittibai al-ma'mur, yanarejelea kwenye kumpeleka mtu afuate maamrisho ya Allah, wa taraka al-mahdhur, na kuyaacha makatazo ya Allah, wa sabr anil maqdur, na awe na subira kwa kile ambalo Allah amekadiria. Sasa hivi tukufuate wewe, tumfuate Ibn Taymiyyah, Shaykhu wa Salafia. Huyu Ibn Taymiyyah kwenu ninyi ndio mjaddid da'wa, muhyi tauhid, mmempa paka cheo cha Shaykhul Islam. Huyu Ibn Taymiyyah asema masufi min a'dhami nnas, ni katika watu watukufu. Wewe pale Birere tu kwako pale useme masufi ni wapotovu, tukufuate wewe, tumfuate Ibn Taymiyyah? Haya, lakini fahamu, inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lam bil muhtadin, Mola wako ndiye anayemjua yule aliyepotea kwenye njia yake na yule aliyeongoka. Hiyo ni ilmu ya Allah, si yako, usijidanganye. Pale uliponifurahisha ni pale ulipoonesha upotovu wetu, ukatuita mushirikina, wafanyao shirki.
Wewe uliwahi siku gani kuwa sufi na ukawa mushriki? Kwa sababu kwetu sisi ni muwahidun, sisi ni watu wa tauhidi. Shirki haiko kwenye Uislamu. Yeyote atakayefanya shirki si Muislamu. Asema Mtume, man ata kahinan au arifan wa sadaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ila Muhammadin. Yeyote atakayemwendea mfumu, yani mfanya shirki yeyote, mfumu, mwonyaji, yeyote atakayemwendea mfumu na akakubali yale ambayo mfumu kamueleza, basi yule ameshakufuru yaliyomjia Mtume. Sasa wewe umetuita sisi mshirikina kweli? Wewe utuite mshirikina, Ibn Taymiyyah amesema sisi ni watukufu, unaonaje? Ukaendelea kuonesha upotofu wetu ukasema sisi tunakubali kufanya tawasuli kwa viumbe.
Wenye kuisapoti na kuifuata hiyo madhehebu ni wale wenye kukubali mambo ya wafumu, mambo ya tawasuli kwa viumbe.
Eti sisi twakubali kufanya tawasuli kwa viumbe. Sasa suali na kuuliza, wataka wewe tawasuli ifanywe kwa nani? Au neno tawasuli hujui maana yake? Neno tawasuli hujui maana yake, kwa sababu haitafanywa tawasuli isipokuwa kwa kiumbe. Kwani katika sifa ya kuweko kuna kundi mbili, kuna muumba na viumbe. Muumba huombewa, viumbe hutawasaliwa. Sasa wewe unasema sisi tufanya tawasuli kwa viumbe, ulitaka tufanye tawasuli kwa muumba? Tukatawasali kwa muumba ili tumuombe nani? Muumba ndo mwenye kuombewa. Inaonekana wewe neno tawasuli hulifahamu. Tawasuli ni kumuomba Mwenyezi Mungu kwa kupitia utukufu wa viumbe vyake, wasila, kupitia. Mwenye kuombewa ni Allah, lakini mwenye kutumiwa njia yake ya uombezi ni kiumbe chake fulani, ni sifa yake fulani, au ni maneno yake matukufu Qur'ani. Ni mfano mtu aombe dua, ewe Mola niruzuku mimi kwa baraka ya salatu ala nabi niweze kufanikiwa katika mambo yangu. Hapo salatu ala nabi inakuwa ni wasila yako wewe kumuomba Mwenyezi Mungu. Mwenye kuombewa ni Mwenyezi Mungu, njia aliyopitia inakuwa ni salatu ala nabi. Ni mfano wewe uombe dua useme, ewe Mwenyezi Mungu, kwa huruma uliompa Mtume Muhammad nihurumie. Unamuomba Mwenyezi Mungu akuhurumie kwa njia ya huruma ya Mtume Muhammad. Hii ndio tawasuli. Hasa wewe unasema sisi tunafanya tawasuli kwa viumbe. Sasa ningekuuliza wewe wataka kufanya tawasuli kwa nani? Kwa muumba. Ukifanya tawasuli kwa muumba utamuomba nani? Haya, hapa yanakuwa mazito kwangu. Labda wewe utatu. Na masala ya tawasuli, mimi nashangaa kuona wewe unataka kuyaleta kwenye mjadala. Masala ya tawasuli hayana mjadala. Mimi simjui ni mwanachuoni gani amekataa tawasuli. Mjadala wa kujuzisha tawasuli hakuna, bali mjadala ulioko ni je, wafanyiwe tawasuli viumbe walio hai au viumbe ambao wameshakufa pia? Na hapa ndio kuna ikhtilafu baina ya wanawazuoni. Kuna wale wanaosema tawasuli afanyiwe yule aliye hai tu. Ni mfano mimi nijiamini kwamba kubuli yangu haiko thabiti, nimwendee shekhe fulani nimwambie shekhe niombee dua. Hiyo mashekhe wote wanakubaliana ni tawasuli inayofaa. Lakini baadhi ya mashekhe wanasema hata ukamfahamu mja mwema ambaye ameshakufa unaweza ukatawasali kwake yule ambaye ameshakufa pia inafaa, na baadhi ya mashekhe wakasema hiyo haifai. Hapo ndio kuna mjadala. Lakini mjadala wa tawassuli ala umumihi hakuna, kwa sababu hili ni jambo ambalo liko Qur'ania.
Ni jambo linalokuja, ni mafunzo yanayokuja kutoka kwenye Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ninyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Mola wenu, wabtaghu ilaihi alwasila, na mtakeni kwake yeye njia. Wabtaghu ilaihi alwasila, tafuteni kwa kumfikia Mwenyezi Mungu, itafuteni njia. Na hapa ndiyo kwenye inakuja ile njia atawasuli, atakarubi ila Allah, kitu ambacho kitakukaribisha wewe kwa Mwenyezi Mungu. Yaweza ikawa ni matendo yako, yaweza ikawa ni uchamungu wako, yaweza ikawa ni mja wa Mwenyezi Mungu ambaye yeye ana ukaribu zaidi na Mwenyezi Mungu na akakuleta na wewe pia karibu ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo wasila, na hili halina mjadala. Kuomba Mwenyezi Mungu kwa kupitia utukufu wa kiumbe chake hakuna mjadala. Wacha kumuomba Mwenyezi Mungu kupitia utukufu wa kiumbe chake. Kumtaka kiumbe cha Mwenyezi Mungu akuombee wewe kwa Mwenyezi Mungu, hiyo pia ni tawasuli. Kumtaka kiumbe fulani wa Mwenyezi Mungu akuombee kwa Mwenyezi Mungu, hiyo pia ni tawasuli, haina mjadala. Mjadala huko ni je, huyu kiumbe ambaye namtaka aniombee kwa Mwenyezi Mungu lazima awe mzima au hata maiti? Baadhi ya wanawachuoni wakasema lazima awe mzima, na baadhi wakasema hata maiti, na mimi ni mmoja wa wale wanaosema hata maiti, kwa sababu Allah ameshasema wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun bal ahyaun walakin la tash'urun. Usiseme kwamba wale waliokufa katika njia ya Mwenyezi Mungu ni maiti. Hao wako hai, wewe ndo haujui. Kwa hiyo waja wa Mwenyezi Mungu, ashuhadau wal awliyau hum ahyau fi quburihim, wako hai katika kabri yao. Aya nyingine anasema inda rabbihim yurzaqun, wako hai mbele ya Mola wao na wapata riziki, waneemeshwa kwa yale walioyafanya duniani, wao wako hai. Kwa hiyo hao mimi nasema na wanawachuoni wengine wanakubaliana kwamba twaweza pia tukafanya tawasuli kwa hao. Manake naangalia katika mashekhe wangu hapa walio hai, kuna yule ambaye ni mtukufu, daraja yake iko juu sana kiimani na tabia, naenda nisomee dua. Kama vile mimi na wewe tumeitwa kwa metrize pale, twende kumsomea dua, hiyo ni tawasuli. Na naweza mimi nikitizama katika waalimu hapa, hakuna mwenye utukufu kama Sheikh Abdul Qadir, hakuna mwenye utukufu kama Sheikh Ibn Taymiyyah, hakuna mwenye utukufu kama Sheikh Abul Hasan Shadhili. Namuendea Sheikh Abul Hasan Shadhili katika dua yangu, aniombee kwa Allah, anikurubishe kwa Allah, kwa sababu ya ule utukufu aliokuwa nao sahaba fulani, mtumi fulani, malaika fulani, basi Mwenyezi Mungu nionee huruma. Hiyo tawasuli na inafaa na haianze kwangu mimi. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiyo ametutaka Waislamu tufanye tawasuli kwa walio hai na kwa ambao wameshakufa. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu atutaka sisi tufanye tawasuli kwa viumbe wake wale walio hai na hata kwa wale ambao wameshatangulia. Katika Qur'ani, kwenye Suratu Nisa, katika Qur'ani aya ya 64 au ya 65 kama sijasahau, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfira lahumur rasul lawajadu llaha tawwaban rahima. Walau annahum, na lau kwamba wanadamu, idh dhalamu anfusahum, pale wanapodhulumu nufusi zao, jauka, watakujia ewe Muhammad, fastaghfirullah, wakamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, wastaghfira lahum, na wewe Muhammad ukawaombea wao msamaha, lawajadullaha tawwaban rahima, watamkuta Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwasamehe na mwenye kuwarehemu. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anatuambia tukifanya dhambi Tumkimbilie Mtume, tumuombe Allah msamaha pale aliko Mtume, na Mtume na yeye atuombee msamaha kwa Allah, basi hapo hapo Mwenyezi Mungu atatusamehe na kuturehemu. Sasa watakuniambia aya hii itatumika kwa wale waliomuona Mtume peke yao, sababu ndo Mtume alikuwa hai. Sisi kwetu Mwenyezi Mungu ametuonea. Mtume asema hayati khairu lakum wa mamati khairu lakum, mimi kuwa hai ni kheri kwenu na mimi kufa ni kheri kwenu. Kwa hiyo Mtume tutamuendea kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha, Mtume akiwa hai au baada yake kufa, inafaa. Na hatutokuwa sisi ndo wa kwanza kufanya hilo, hatutokuwa sisi ndio wa kwanza kufanya hilo. Wamefanya hili waliotutangulia. Hebu ichukue tafsiri ya Ibn Kathir. Ibn Kathir huyu mfasiri bingwa wa Qur'ani, au naambie na yeye humkubali tena, mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, shekhe lako. Ibn Kathir ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, shekhe wa manhaji yako ya Salafia. Ibn Kathir anafasiri aya hii ya surati Nisai, anasema wa qawlu, na neno hili la Mwenyezi Mungu, walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfira lahum ar-rasul lawajadu Allahu tawwaban rahima yurshadu ta'ala al-uswa walmudhnibin idha waka'a minhum al-khata wal-isyan an ya'tu ila rasuli sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mwenyezi Mungu anawaongoza watu waovu wafanya madhambi katika ummati Muhammadin pale watakapoona wameshafanya madhambi au madhambi yao na makosa yao yameshakuwa mengi, wamuendee Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, fayastaghfiru llaha indahu, basi wafanye istighfara, wamuombe Mwenyezi Mungu pale aliko mtume, mbele yake mtume. Wayasaluhu, na wamuombe mtume, an yastaghfira lahum, wamwambie mtume tuombee msamaha. Ndio Ibn Kathir asema maana ya aya hii ni kwamba wewe mwanadamu unapoona kwamba wewe ni mfanya dhambi na una makosa, una maovu, muendee mtume umuombe. Jambo la kwanza, muombe Mwenyezi Mungu msamaha, hilo moja. La pili, muombe mtume akuombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Alafu anaendelea Ibn Kathir anasema fa innahum, na hakika ya hao, idha faalu dhalika, wakifanya hivyo, yani wakimuomba Mwenyezi Mungu na wakimuomba mtume awaombee Mwenyezi Mungu, taba Allahu alaihim, Mwenyezi Mungu anawasamehe, warahimahum, na anawahurumia, wa ghafara lahum, na anawapa msamaha wa dhambi, anawaondolea dhambi. Walihadha, na kwa sababu hii, qal, ndiyo Mwenyezi Mungu anasema lawajadu llaha rahiman lawajadu llaha tawwaban rahima, watamkuta Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwasamehe na wenye kuwahurumia. Kwa kufanya hivyo, hii tawasul moja kwa moja, Allah mwenyewe ndo ametutaka sisi wanadamu tukiwa na makosa tumuombe Mwenyezi Mungu na tumuombe mtume atuombee kwa Mwenyezi Mungu msamaha. Anaendelea Ibn Kathir hapa, mimi nakuja kuonesha kwamba kwa hai na kwa aliyekufa waweza kufanya tawasuli. Ibn Kathir anaendelea anasema waqad dhakara jama'atu minhum, na wengi katika wanawachuoni wameshawahi kusema jambo. Miongoni mwa wale wanachuoni Ash-Shaykh Abu Nasr Ibn Sabah fi kitabihi Ash-Shamil. Sheikh Abu Nasr bin Sabah, Sheikh Abu Nasr bin Sabaghi katika kitabu chake Ash-Shamil anasema alhikayatu mashhura an Utbi, ameleta hikaya ama kisa ambacho Ibn Kathir anasema kiko mashuhura, yaani kinafahamika, kina ushahidi tosha kabisa, na kisa chenyewe kimekuja kutoka kwa Utbi. Qal, Utbi huyu asema kuntu jalisan inda qabri nabiy sallallahu alayhi wasallam. Utbi anasema siku moja mimi Utbi Nilikuwa ninakaa karibu ya kaburi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Yaani hapa Mtume aisha kufa. Utbi huyu si hata sahaba, ni katika matabi ya tabi'in, waja wema wa nyuma sana. Sasa Utbi anasema alikuwa anakaa karibuni pa kaburi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Fajaa al-a'rabiyu, akaja bwana mmoja Mwarabu, faqal, akasema assalamu alayka ya Rasulallah, amani kwako ewe mjumbe wa Allah. Sami'tu Allaha yaqul, nimemsikia Mwenyezi Mungu anasema, walau annahum idh dhalamu anfusahum jauk, na ikiwa wanadamu pale watakapodhulumu nafsi zao watakujia ewe Muhammad. Fastaghfirullah, na wakamuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Wastaghfira lahumur rasul, na mtume akawaombea msamaha. Lawajadu Allahu tawaba rahima, watamkuta Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwasamehe na wenye kuwahurumia. Waqad jituka, na mimi, yule Mwarabu ndo anasema waqad jituka, na mimi nimeshakujia wewe Muhammadin, mustaghfiran lidhambi, nakuja kuomba msamaha wa dhambi yangu mimi. Mustashfi'an bika ila rabbi, nataka nipitie shafaa yako wewe mtume kwa Mola wangu, ili Mola wangu anisamehe madhambi yangu. Thumma anshaa yaqul, kisha akatumia maneno haya, maneno matukufu sana, ameyaleta pia Al-Imamu Al-Busiri katika Burda, maneno ambayo wewe utayasema ni shirki, lakini yule Mwarabu kayatamka kwenye kabri ya Mtume. Hiki kisa kinapatikana katika tafsiri ya Ibn Kathir, na Ibn Kathir anasema ni kisa ambacho kiko mashuhura. Yaani ikiwa ni cha uongo Ibn Kathir muongo, ikiwa ni cha upotovu Ibn Kathir mpotovu. Kwa hiyo nitakutaka wewe ndio useme hivyo. Thumma anshaa yaqul, yule kijana baada ya kuongea haya akaleta shairi kubwa sana, akasema mimi si mwimbaji mzuri, sauti yangu mashallah, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu hajanipa sauti nzuri ya kuleta mashairi, lakini nataka kujaribu. Ya khaira man dufina bilqa'i a'dhimuhu fataba min tibihina alqa'i wal akami. Ya khaira man dufinat bilqa'in a'dhimuhu, ewe mbora wa wale waliozikwa chini kule kwenye shimo na kutukuza wewe. Fataba min tibihinna alqa'i wal akami, na wakabarikiwa kwa baraka hiyo ya ile kabri wale walozikwa kwenye mashimo mbali na walio kwenye juu hapa ya ardhi. Nafsi alfadau liqamri anta sakinuhu fihi alafafu wa fihi aljudi walkarami. Kijana yule Mwarabu kwenye kabri ya Mtumi anamweleza Mtumi, nafsi yangu mimi, fadaun liqabri anta sakinu, nafsi yangu yataka ukombozi kwenye kabri hii ambayo wewe Muhammad unalala ndani yake. Fihi alafaf, ndani ya kaburi hii mna yule aliyesafi, wa fihi aljud, mna yule aliye mzuri, walkaram, na mna ukarimu. Yule kijana hapo yuamwelezea kabri ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kwamba nafsi yake yataka kukombolewa kwa ajili ya kabri hiyo ambayo mtume yuko ndani yake, kwani ndani ya hiyo kabri kuna kilicho swafi, kuna kilicho kizuri na kuna kilicho na karama. Utbi anasema thumma nsarafa al-arabiy, alafu yule Mwarabu akamaliza ile dua yake, faghalabtani aini, macho yangu yakafumba, yani akapatwa na usingizi mdogo. Faraaitu nabiya sallallahu alayhi wasallam fi naum, Nikamwona Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika usiku. Faqala, Mtume akaniambia, ya Utba, ya Utba, ewe Utba, ilhiqu al-a'rabiy, mfuate yule Mwarabu, kutana na yeye yule Mwarabu, fabashiruhu, na umbashirie, anna Allaha qad ghafara lahu, kwamba Mwenyezi Mungu ameisha msamehe madhambi yake. Hapa Mtume aisha kufa, kijana yule amemsikia Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani. Mwenyezi Mungu mwenyewe kwenye Qur'ani ndo amesema, wakifanya watu madhambi mwendeeni Mtume. Kijana anasema Mtume hayuko, lakini kabri yake yuko, na ninaamini huwa hayu fi qabrihi wa fi qalbi. Kijana ameiendea kabri ya Mtume, akamwambia Mtume, nakuja kutaka kwako uombezi hapa, kwa sababu hii kabri hii najua ndani yake mna kilicho safi, mna kilicho kizuri na mna kilicho na karamu. Mtume akamwambia mlinzi wa kabri yake zama zile, Utba, mnenda umwambie yule kijana tayari amekwisha samehewa. Hii tawasuli tosha. Katika tafsiri ya Qur'ani, tafsiri ya Ibn Kathir, tuambie kisa hiki ni cha uongo, tuambie kisa hiki ni upotevu, tuambie kwamba huyu kijana Mwarabu ni mushriki sababu amekuja kuomba dua kwenye kabri ya Mtume. Tueleze. Katika tafsiri ya Al-Qurtubi, tafsir ya Al-Qurtubi, Al-Qurtubi anasema walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uk. Aya hii ambayo inataka wanadamu pale watakapofanya madhambi wamjie Mtume, wamuombe Mwenyezi Mungu msamaha na wamuombe Mtume awaombee msamaha. Anasema rawa Abu Sadiqin ana Aliyin qal, imepokewa maneno kutoka kwa Abu Sadiq, yani baba yake na al-Imamu Jaafar Sadiq, ambaye ni al-Imamu Muhammad Baqir bin Ali Zainul Abidin, ametoa hadithi kutoka kwa Ali radhiyallahu ta'ala anhu wa karamallahu wajhahu wa alayhim assalamu jami'a. Qal al-Imamu Ali kasema, qadima alaina arabiy baada ma dafanna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi thalathati ayyam, siku tatu baada ya kumzika Mtume ametujia Mwarabu mmoja. Farama nafsihi ala qabri Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akajiangusha kiwiliwili chake kwenye kabri ya Mtume, akajitupa kwenye kabri ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wahatha ala ra'sihi, akawa anagusa kwenye kichwa chake, min turabihi, anapakaa udongo wa kabri ya Mtume kwenye sura yake, kwenye kichwa chake yeye. Faqal, akasema, qulta ya Rasulallah, ewe Mtume Muhammadi, uliwahi kusema, fasami'na qaulak, na sisi tumesikia maneno yako. Yani huyu ni sahaba aliyemsikia Mtume akiongea, amekuja kwenye kabri ya Mtume, anajiangusha kwenye kabri ya Mtume, anapaka udongo wa kabri ya Mtume kwenye kichwa chake, anungunika na kusikitika, asema qulta ya Rasulallah, uliongea ewe Mtume wa Allah, fasami'na qaulaka, na sisi tumesikia maneno yako. Wa wa'aita anillahi fawa'aina ank, ewe Mtume, umeelewa, umezingatia, umefahamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na sisi tumefahamu, tumezingatia na tumeelewa kutoka kwako wewe Muhammadin. Wa kana fima anzala Allahu alaik, na katika yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuteremshia wewe Mtume, walau annahum idh dhalamu anfusahum, al-aya. Kunapatikana pale ambako Mwenyezi Mungu alisema kwamba ikiwa sisi tutadhulumu nafsi zetu tukujie wewe utuombee dua. Yule Mwarabu anaendelea kusema waqad dhalamtu nafsi, na hakika mimi nimeshaidhulumu nafsi yangu na madhambi. Wajituka, na nakujia ewe Muhammad, tastaghfiru li, uniombee msamaha. Huyu ni sahaba. Mtume ameshazikwa siku tatu, maiti amekuja kwenye kabri ya Mtume.
Analia, anajutia madhambi aliyoyafanya, na anamwambia Mtume, nakujia ewe Mtume uniombee mimi msamaha kwa Mungu. Si nakuja ewe Mtume nisamehe, nakujia ewe Mtume niombee msamaha kwa Mungu. Al-Imamu Ali asema, khalifa wa Bwana Mtume Imamu Ali, ukasema hiki kisa ni cha uongo, Imamu Ali muongo. Ukasema hiki kisa ni cha uongo, Imamu Jaafar Sadiq ni muongo. Ukasema hiki kisa ni cha uongo, Imamu Al-Qurtubi ni muongo. Si mimi, iko kwenye tafsiri ya Qur'ani Al-Qurtubi. Imamu Ali asema fanudiya min al-qabr, sauti ikatoka ndani ya kabr, wito mkubwa ukatoka ndani ya kabr. Sauti ya nani? Ya mtumi? Sijui. Ya malaika? Sijui. Ya kiumbe chingine? Sijui. Lakini sauti imetoka ndani ya kabri ya Mtume, annahu qad ghufira lak. Sauti imetoka ndani ya kabri ya Mtume kumwambia yule sahaba, hakika yako wewe umeshasamehewa madhambi yako. Hii tawasuli Sheikh, wala hakuna mjadala kwa hili. Tawasuli watawasaliwa viumbe, lakini dua aombewa Mwenyezi Mungu. Hey, ikiwa kwako wewe huu ndo upotovu, basi sisi tunafurahi kupotea kama walivyopotea hawa masahaba. Tawasuli haina mjadala, hii bado Qur'ani tu. Lakini katika sunna pia tawasuli ipo, kwenye hadithi tawasuli ipo. Chukua Sahihu al-Bukhari juzu ya kwanza, kitabu al-Istisqai, mlango wa 3, unaitwa sualu nasi al-istisqa'u idha qahatu. Nenda ukurasa wa 343. Hiyo ni kwenye Sahihi Bukhari yangu mimi, labda katika chapa zingine Sahihi Bukhari inaweza ikawa tofauti, lakini hadithi hii ni kwenye mlango huo wa 3 wa juzu ya kwanza katika kitabu al-Istisqai, hadithi ni ya 954. An Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu anna Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu kan, hadithi inakuja kutoka kwa Anas ibn Malik, anasema kwamba katika khilafa ya Umar alikuwa Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, idha qahatu, wanapopigwa na ukame mkali na jua kali, kipwa kikali kabisa, wanakosa mvua, kama ilivyo katika ndugu zetu wa mainchi ya Kenya na Tanzania na Somalia na Ethiopia. Mwenyezi Mungu awaruzuku mvua, wamepigwa na jua kali siku zilizopita nyuma hapa. Alikuwa Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu anapofikiwa na wakati huo ambao joto, jua, kipwa ni kikali, ukame mkali sana, istasqa bil Abbas, anaomba dua ya mvua kupitia Abbas bin Abdul Muttalib alayhi salam. Anaomba dua Mwenyezi Mungu awape mvua kwa kupitia baba yake mdogo na mtumi. Umar huyo khalifa wa mtumi, aliyepigana Badri, aliyepigana Uhudi, aliyepigana, aliyefanya mema, ambaye sifa yake na mimi ni mbingu na ardhi, hatuwezi kulingana. Yeye Umar alikifanya tawasuli kwa nani? Kwa Abbas. Sasa mimi nisifanye tawasuli? Umar katazama katika maswahaba ni nani mwenye utukufu, akamwona yeye kuna baba yake mdogo na mtumi. Faqal, Umar akasema, Allahumma, ewe Allah, inna, hakika yetu sisi, kunna, tulikuwa, natawassalu ilaika binabiyina, tulikuwa tunafanya tawasuli kwako kupitia mtumi wetu, fataskina, na unatupa mvua, wa inna, na kwa sasa, natawassalu ilaika biammi nabiyina fasqina, lakini kwa sasa tunatawasali kwako wewe kwa huyu baba yake mdogo na mtumi wetu, tupe mvua. Qala Anas ibn Malik anasema fayusqauna, na mvua ikanyesha pale pale. Sahihu al-Bukhari hadithi ya 954. Umari Kapitia Abbas kumwomba Mungu mvua, na mvua ikanyesha pale pale. Sasa wewe unasema tawasuli kwa viumbe. Sasa hawa wamefanya tawasuli kwa mtume, mtume si kiumbe. Kwa hiyo ikiwa kwa mtazamo wako wewe kufanya tawasuli kwa kiumbe ndiyo shirki au ndiyo upotovu, basi Sayyiduna Umar ibn al-Khattab ndiyo ra'sul mushrikin, kwa sababu naye pia kafanya tawasuli kwa mtume, kafanya tawasuli kwa ami yake mtume Al-Abbas ibn Abdul Muttalib alayhi salam. Na hadithi hii walivyoielewa mabingwa wa hadithi, mufasirina wa hadithi, mfano uchukue kitabu Kauthar al-Maani ambayo ni sharhu ya Sahihu al-Bukhari ya al-Imam Shanqiti, al-Imam al-Muhaddith Muhammad ash-Shanqiti, katika kitabu chake Kauthar al-Maani asema warawa Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Shayba pia amepokea hadithi biisnadin sahihin, iliyo na isnadi sahihi, min riwayati Abi Salih as-Samani, imekuja katika riwaya ya Abi Salih as-Samani an Malik Dari, kutoka kwa Malik Dari, wa kana khazin Umar ibn al-Khattab, ambaye huyu Malik Dari alikuwa yeye ndiye mlinda hazina katika khilafa ya Umar ibn al-Khattab. Qal Malik Dari asema asaba an-nasa qahatun, ukame umewapiga watu kwa nguvu sana, fi zamani Umar ibn al-Khattab, kule nyakati ya Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Fajaa rajulun ila qabri nabi, akija kijana kwenye kabri ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, faqal, akasema ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, istasqi li ummatik, waombee mvua umma wako, fa innahum kad huliku, hakika yao wameshangamia. Watu katika khilafa ya Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wamepatwa na ukame mkali sana, mpaka kuna mtu mmoja amekwenda kwenye kabri ya Mtume akamwambia Mtume, ewe Mtume, waombee umma wako mvua, hakika hawa wameshateseka na jua. Faata arrajulu fi manam, huyo kijana akajiwa katika usingizi. Faqila lahu, akaambiwa itu Umar faqul lahu yastasqi linnas. Mtume akamjibu kwenye usingizi wake, man raani fil manami faqad raani haqa, yule aliyeniona katika usingizi ameshaniona haki kabisa. Hiyo Mtume amemjia kumjibu yule kijana katika usingizi. Mtume akamwambia itu Umar, muendee Umar, faqul lahu, umwambie Umar, yastasqi linnas, awaombee watu mvua. Unaona tawasuli ilivyo? Huyo kijana amekwenda kwa Mtume kufanya tawasuli na Mtume akamjibu. Mtume majibu yake akamwambia nenda kwa Umar. Kwa hiyo kwenda kule kwa Umar pia ni tawasuli. Yule kijana nenda kwa Umar, Umar tuombee mvua. Umar mwenyewe amepokea ile tawasuli, akamjibu yule kijana, akaenda kwa Abbas bin Abdul Muttalib, Abbas bin Abdul Muttalib, tuombee mvua. Umar akasema, Mwenyezi Mungu, tulikuwa sisi tunaomba mvua kupitia mtume na unatupa mvua, basi tunakuomba mvua kupitia huyu baba yake mdogo, tupe mvua. Fayusqauna, na mvua ikanyesha. Hii Sahihu al-Bukhari. Hebu ukichukue Fathul Bari ambayo pia ni sharhu ya Sahihu al-Bukhari ya al-Imamu Ibn Hajar al-Asqalani, juzu ya pili ukurasa wa 575, al-Imamu al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani asema ana Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, hadithi kutoka kwa Abdullah mwana wa Umar radiyallahu ta'ala anhuma qal istasqa Umar ibn al-Khattab amir Ramada, mwaka wa Ramada, ule mwaka ambao wamepatwa na jua kali, mwaka wa ukame ule, Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu kafanya istisqai, kaomba dua kwa kupitia tawasuli ya Abbas bin Abdul Muttalib alayhi salam. Fakhataba an-nas Umar, Umar ibn al-Khattab akawahutubia watu, yani amekusanya Waislamu, Kama vile mufti wa Tanzania amewakusanya Waislamu katika misikiti akawahutubia Umar, faqal, akawaambia anna Rasulallah sallallahu alayhi wasallam kana yara lilabas alayhi salam ma yara alwaladi liwalidi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikimtizama Abbas kama vile mtoto yeyote anamtizama baba yake haswa, kwani mtume hakumuona baba yake. Hiyo baba zake wadogo walikuwa na sifa kama baba yake kabisa. Faktadu ayuha nnas, enyi watu mfuateni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kupitia huyu baba yake mdogo. Watakhidhuhu wasila, na mumfanye huyu baba yake mdogo awe ni wasila wenu, awe ni njia yenu ilallahi, itakayowapeleka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Al-Abbas akawa ni wasila ya kuwapeleka watu maombi yao ya mvua kwa Mwenyezi Mungu. Asema Ibn Hajar katika hadithi nyingine, wa anhu aidan radiyallahu ta'ala anhuma anna al-Abbas bin Abd al-Muttalib alayhi salam lamma tasaddaqa bihi Umar. Al-Abbas baba yake mdogo na Mtume alayhi salam, pale ambako Umar amemusadikishia maneno haya, qal, kasema hivi: Allahumma, Mwenyezi Mungu, innahu lam yanzil bala'un illa bidhambi, kwa hakika balaa haiwateremkii watu isipokuwa kwa sababu ya dhambi zao. Walam yukshafu illa bitaubatin, na balaa haiwezi kaondoka isipokuwa kwa kuomba toba. Waqad tawajjaha alqaumu bi ilaik, na watu wameshanielekea mimi ili na mimi nikuelekee wewe. Limakani min nabiyik, kwa sababu ya nafasi yangu mimi kwa mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa hadhihi aidina, na hii ni mikono yetu tunakufungulia. Ilaika bidhunub, kwa kujili ya dhambi zetu tunakufungulia mikono haya. Wanawasina ilaika bitauba, na tumekunasihi kwa mikono yetu wazi iliyo na dhambi, Mwenyezi Mungu utuhurumie. Fasqina, tupe mvua. Fa akharati samaa. Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu asema, fa akharati samaa, mbingu zikajifanya mithla aljibal, kama mfano wa milima. Maana ni kiwingo kikaja kikateremka, kiwingo keusi kama mlima. Hata ihsabatil ardh, mpaka ardhi ikalainika, ule ukame ule ukavu, kile kipwa kikamalizika, mvua zikaanza kunyesha. Waasha nnas, na watu wakaishi, yaani mboleo imerudi, wakulima wakalima, wakutengeneza hiki wakatengeneza, na maisha ikaendelea kwa tawasuli ambayo Umar amefanya kwa Abbas mjombake na Mtume. Kwa hiyo masala ya tawasuli hayana mjadala. Ikiwa kwako wewe tawasuli ni upotevu, basi kwetu sisi si upotevu, kwetu sisi ni sunna walioipitia mitume, walioipitia masahaba, walioipitia matabi'i, walioipitia matabi'i tabi'in, na hii itaendelea. Kwa hiyo elewa kwamba Qadiria si madhehebu, Makadiria si wapotevu, masufi si wapotevu, si wafanya shirki. Na hii tawasuli uliyoipinga si shirki, na tawasuli haifanywi kwa muumba, tawasuli inafanywa kwa viumbe. Kwa hiyo wewe kule kusema wanaamini tawasuli kwa viumbe ni makosa. Tawasuli yafanywa tu kwa viumbe, bali muumba anapewa dua. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.